Naitwa Charles Ivan Ntibansubile.
E on the beat.
Kuhusu mchezo wetu Tatu Mzuka, nilianza karibu miezi 2 iliyopita. Nilikuwa nikicheza wakati wa mchana, kwa vile mimi na matatizo ya macho, nilikuwa natumia mtoto wangu wa kike anaitwa Vai Ntibansubile, na wakati mwingine namtumia Evokadia. Wote wawili wamekuwa wakinisaidia, lakini mara nyingi nilikuwa na wakati wa mchana, kwa vile na matatizo ya macho, wao wakiwa shuleni, nilikuwa namtumia rafiki yangu anaitwa Hassan ambaye nimekuja naye leo hapa. Lakini mara nyingi wakati wa kucheza wenyewe nacheza wakati kuanzia saa 9 mpaka saa 12, kwa sababu mwingine anayenisaidia wakati wa mchana kwa na shughuli zake za kawaida. Kwa kweli mwanzoni nilikuwa siamini kama Tatu Mzuka unaweza ukashinda. Kwa nikicheza mara ya kwanza naambiwa hujashinda, lakini sikukata tamaa. Hiyo wanaosema kwamba cheza mpaka 30,000, mimi nilikuwa nikicheza mpaka 5,000, mpaka 7,000, lakini naposhinda 1,000 nasema nimeshapata nguvu zaidi, naendelea tena nashinda 1,000. Kwa hiyo naendelea kuzizalisha hizo, nacheza hizo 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 mpaka inafika mpaka 15,000 kwa siku. Nimecheza karibuni wiki moja, wiki ya pili, ya tatu nikaambiwa, ilikuwa saa 2 usiku, nikaambiwa kwamba nimeshinda. Kama inavyofahamika kwa sasa hivi, sikuamini mara ya kwanza, nikaambiwa, nikadhania ni matapeli tu. Nikaambiwa juzi juzi kuna mmoja ameniambia kwamba nimeshinda mchezo wa nani wa Vodacom 750,000, kwamba nitafute mwingine wa pili awe na simu karibu nami ili waweze kunihamishia hela kwa yule jamaa. Nikamuuliza kama ni hela kunihamishia, unafahamu namba yangu, niliponipigia unaweza kuhamishia kwenye namba yangu? Akasema hapana, wewe tafuta mtu mwingine. Nikamwambia hapana. Nimekaa baada ya nusu saa akanipigia tena. Nikamwambia wewe kama una shida ya kunipa nimeshinda, nitumie hizo hela kwenye simu yangu. Hakuweza kufanya hivyo. Baada ya saa moja tena akapiga. Nilipomwambia bwana hizo hela tumia mwenyewe, akaanza kunitukana. Nikakata simu siku. Namba yake nikaifuta kwenye simu yangu. Lakini hawa Tatu Mzuka waliponipigia, niliuza kaniuliza majina yangu matatu, nikajieleza kumbukumbu nacheza chezaje, kwa sababu nilikuwa nacheza mchana na jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 wanaposema mwendo wa kasi. Kwa kweli nimeona kwamba sio wababaishaji. Na nilipocheza, kila ninapocheza naambiwa umeshinda, napata 1,000, narudia tena nacheza nyingine. Na kwa vile sioni, nilikuwa namuelekeza mtoto wangu kwamba ingiza namba hizi na namba hizi. Mara nyingi nilikuwa natumia namba za mara mwaka wa kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, siku za other occasions ambazo happenings fulani fulani. Na nimekuwa nikipata 1,000 moja.
E on the beat.
Nikianza shilingi 5,000 nikicheza cheza, napoongezewa 1,000 inazalisha nyingine, inazalisha nyingine, nakuwa na nguvu, naendelea hivyo hivyo. Sikukata tamaa kwa kweli. Mpaka nilipoambiwa kwamba nimeshinda milioni 10, wakanipongeza na mimi nikashukuru sana kwamba sijapoteza muda wangu wote ambao nilikuwa nawajumuisha wale vijana wangu kunisaidia kucheza. Mungu amesaidia, nimeshinda. Nawashukuru sana Tatu Mzuka.
Na mpango unazo gani?
Mpango nilionao ni naendeleza mradi wangu wa kutengeneza sabuni za maji na sabuni za miche, ambao hapa kwa Dar es Salaam hapa ni sabuni za maji, lakini sana sana za lita tano tano, hii lita moja moja wengi wa nini hata wanaotembeza sijui kama wanapata. Mimi naona sana sana hizi za lita 5 wengi ndio wanapenda kununua. Na bado natayarisha tena kutengeneza nini frame za kutengeneza sabuni za miche, kwa sababu wengi wanaofundishwa na wajasiriamali wanashindwa kutengeneza hizo sabuni za miche kwa sababu zile vifaa hawana, na vile wanavyouza wengine ni ghali zaidi. Lakini mimi nikitumia fundi wangu naweza kutengeneza hizi frame za kutengeneza miche 10 10 kwa boksi moja. Kwa hiyo ukiwa na boksi 10 unaweza kutengeneza miche 100. Lakini hiyo nimeona ni ghali sana, Bora sabuni za maji. Sasa ugali wake ni mafuta.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.